Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati tukielekea katika maadhimisho siku ya moyo duniani ambayo hufanyika Septemba 29 kila mwaka, Hospitali ya Rufaa ya Bugando jijini Mwanza imeendesha shughuli ya upimaji wa afya bure kwa wananchi wa jiji hilo. Akizungumza wakati wa shughuli hiyo iliyofanyika Septemba 28 katika viwanja vya hospitali hiyo, kaimu mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo Dr. Bahati Wajanga amesema lengo ni kuwapa fursa wananchi wa jiji hilo ili waweze kutambua hali ya afya zao.
Maadhimisho ya siku ya moyo duniani ambayo kwa kawaida inaadhimishwa tarehe 29 mwezi wa 9 kila mwaka. Na maadhimisho haya huwa tunayafanya kila mwaka hapa Bugando Medical Center kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo, tukiwa na lengo la kuwapa nafasi wananchi wa jiji la Mwanza kuweza kucheki afya zao na kujua kama wana matatizo ya moyo, na kama wana matatizo ya moyo basi kuwaelekeza wapi ambako wanaweza wakapata hizi huduma, na kama hawana matatizo ya moyo basi ni njia gani bora za kuweza kufanya ili kuweza kuepukana na magonjwa ya moyo. Lakini pamoja na kucheki matatizo ya moyo, huwa tuna cheki magonjwa mengine ambayo si ya kuambukiza ambayo yanaambatana na magonjwa ya moyo. Kwa mfano leo, pamoja na kwamba tunafanya uchunguzi wa magonjwa ya moyo, lakini tunafanya uchunguzi pia wa magonjwa ya figo, tunafanya uchunguzi wa magonjwa ya sukari, pia tunatoa afya ya kinywa na meno ambayo pia wakati mwingine inaweza ikaambatana na magonjwa ya moyo pia. Lakini pia tunawapa nafasi wananchi wa jiji la Mwanza kuweza kuchangia damu kwa sababu
Naye bingwa upasuaji wa moyo na vifua hospitalini hapo Profesa William Mahalu amesema tatizo la moyo ni kubwa na kwamba husababishwa na tabia za binadamu ikiwemo ulaji wa vyakula visivyozingatia lishe na unywaji wa pombe kupita kiasi.
Kila wiki hatukosi watoto watano wenye matatizo ya moyo. Sasa hao wakubwa ukichanganya magonjwa ya moyo, na nashukuru tunaita magonjwa ya moyo, sio ugonjwa wa moyo. Ukichukua magonjwa ya moyo ya shinikizo la damu, magonjwa ya moyo ya valve, magonjwa ya moyo ya mishipa ya moyo, unaweza kujikuta kwamba labda tunapata karibu wagonjwa kama 10, 15 kila wiki wapya sasa
Wanaopokelewa hapa.
wanaokuja hapa. Na ninachosema kumbuka, ni hao walioweza kuja hapa, wengi hawajaweza kuja hapa, na ndio maana tunapenda shughuli kama hizi kuwahamasisha watu, na ndio maana sasa mkija na kesho pia mtatusikia tunayasema na mengine, na hizi data zingine hapo tuambieni kwa urahisi zaidi, kwa ufanisi zaidi na uhakika, kwa sababu tutakuwa tumeshajua leo tumepima wangapi, na katika idadi ya hawa leo tuliopima wangapi wana magonjwa ya moyo. Kwa uharaka tu, mwaka jana tulipima watu 300 na kitu, 360 nadhani, na kati ya hao tulipata wagonjwa 61.
Ofisa mhamasishaji uchangiaji damu hospitali hiyo Revelian Nyanda amewataka wananchi kujitokeza kuchangia damu kwa ajili ya wenye uhitaji.
Kujiridhisha na damu ya kutosha na ya ziada. Baada ya hapo, tunamshauri apumzike kidogo kwa dakika 10. Tukiona yuko sawa, basi tunamruhusu kuondoka na tunamshauri aweze kupata maji ya kutosha kwa ajili ya kuweza kurudisha kiasi ya kimiminika ambacho kimetoka baada ya kuchangia damu. Ni zoezi ambalo halina madhara yoyote na ni zoezi ambalo ni endelevu kwa ajili ya kuokoa wagonjwa wetu ambao wana uhitaji wa damu, maana damu haina kiwanda wala haipatikani mahala pengine popote pale. Hicho ndicho tunachokifanya katika banda letu la uchangiaji wa damu.
Una wito gani kwa jamii?
Kwamba
Una wito gani kwa jamii?
kwa hiyo nahamasisha wanajamii kwamba waweze kuguswa, waweze kujitolea kuchangia damu, kwa sababu damu haina kiwanda. Mgonjwa akiambiwa anahitaji damu, ni Ni lazima apewe damu iliyotoka kwa mwanadamu. Kwa hiyo nihamasishe wanajamii wa Tanzania wale watakokuwa na vigezo basi waweze kutembelea banda letu, waweze kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wagonjwa wetu.